Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, mpenzi mtazamaji, jina langu naitwa Maulid bin Ali bin Mbwana bin Maado. AKA yangu sasa ni kuanzia Kipili Maskaria Kobe Mpui Mende Mkasi Manyole mpaka Mpanda, janja la kutafuta jinga la kutumia, okoa nguvu na muda, niite minyama uzembe. Bado AKA inaendelea, AKA bado inaendelea, ni maamuma vile vile kwa sababu bado najifunza. AKA nkulumile miyangu dinyenyenza nsasabwe nsasabwe kulila kulondo kuvila kulondo asamdainye tojo mkulu wa wakulu hapa. Karibu katika kipindi chetu cha Africa TV imepita hapa. Tuko maeneo gani hapa?
Hapo Sheraton hapo.
Maeneo ya Sheraton wapi?
Sheraton Chanika.
Niko Chanika, maeneo ya Sheraton. Na Africa TV imepita maeneo haya. Africa TV imepita hapa. Karibu sana tujumuike. Niko na ndugu zangu haya maeneo ambapo tunaulizana baadhi ya maswali kuhusiana na dini yetu ya Kiislamu na kupata elimu ya dini. Kwa sababu sisi wote bado tunajifunza, tunaitafuta vurugu zote tunazofanya, mwisho wetu tunaitafuta Firdaus. Wote tunaitaka pepo, hamna asiyependa pepo, si ndio?
Ndio, salamu alaikum.
Wa alaikum salaam. Unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Jafari Nasolo, mkazi wa Majoe, ila biashara zangu ziko hapa Chanika Sheraton.
Jafar Nasoro. Sawa. Na ndugu yangu hapa, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa George Punguja Misango.
Nani?
George Punguja Misango.
Sawa.
Mimi naitwa Ramadhani Medi Kindoji.
Aha. Sawa. Ndugu yangu hapa unaitwa nani?
Naitwa Charles bwana.
Mbona nataka ukimbie sasa?
Mnataka niamke tu nikae huko.
Ah, sawa sawa. Ndugu yangu hapa Zuberi Katwila au Zuberi nani?
Naitwa Zuberi. Zuberi Ali.
Alidi.
Zuberi Ali Guru.
Ah. Sheikh wangu salamu alaikum.
Wa salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaitwa Sheikh nani?
Sina cheo cha ushehe isipokuwa mimi ni Ustadh Ramadhani.
Sawa, Ustaz Ramadhani. Ustaz ni mwalimu, si ndio?
Naam.
Kipindi chetu kinahusiana na masuala ya dini na tunauliza tusiyoyajua ili tuweze kuyajua, na pia kwa faida ya watazamaji, kwa sababu elimu ya dini ni elimu muhimu sana kwa ajili ya maandalizi ya kesho yetu.
Naam. Naam.
Unaona, kwa hiyo tupo katika kutafuta dini, tujue kipi ni kipi yanayotutatiza kwenye dini na nini.
Naam.
Mimi kuna vitu ambavyo vinanitatiza na nataka nivijue.
Naam.
Unaona, bila shaka Qurani unaijua vizuri.
Japo kwa uchache.
Naam. Sasa kuna sura katika Qurani ndo sura ndefu kuliko sura zote. Nataka kuijua ni sura gani
Sura ndefu kuliko sura zote.
kuliko zote katika Qurani.
Zipo nyingi, kuna sura Nisa, miongoni mwa hizo ni sura ndefu. Kuna Taha ni sura ndefu, ni miongoni mwazo. Sura Shura ni sura ndefu, ni miongoni mwazo. Naam.
Namba moja sasa. Ipi ambayo inashika namba moja kwa urefu?
Sura Nisa.
Surati Nisa.
Naam.
Karibu shekha, njoo kae. Njoo kae hapa. Njoo ndugu yangu, njoo kae hapa. Nafasi ipo kwa ajili yako hapa. Njoo kae, pita huko. Uko upo mbali sana na uwanja wa Taifa. Mimi nakufuata. Yaani nakuita hapa hutaki kuja, kwa nini ukae nyuma? Mimi bwana ninavyojua zamani mimi nilivyokuwa nasoma, nilikuwa mi shuleni kusema kweli jamani ni wa IBS, nilikuwaga bogus. Kwa hiyo madawati yangu alikuwa mwisho, kumkwepa mwalimu asiniulize ulize. Wewe kwa nini umekuja kukaa huku mwisho?
Mimi sipendi kuuliza maswali.
Unakwepa. Kwa nini sasa ukwepa?
Siwezi kujibu maswali.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Mimi naitwa Mudi.
Ni Mohamed.
Eh,
Madrasa umepita?
hapana.
Haujapita madrasa kwa sababu gani sasa?
La kawaida.
Mohamed, unaniangusha ndugu yangu.
Malezi tu.
Mazingira ya kipindi hicho.
Eh,
Baada ya kujitambua, umefanya harakati zozote za kutaka kujua elimu ya dini?
inshallah ndo niko mbioni.
Haya, asante bwana.
Narudi kwa ustadhi wetu hapa bwana.
Naam.
Kwa hiyo Surati Nisa ndo sura ndefu kuliko zote.
Naam.
Na
Surati Nisa, Surati Al-Baqara zote ni sura ndefu.
Surati al-Baqara.
Naam.
Surati al-Baqara. Surati al-Baqara kwa Kiswahili chake tunasema ni nini?
Sura ya ng'ombe.
Sura ya ng'ombe ndo. Nilikuwa nasikia kitu kama hicho nikawa naona kama uongo. Yaani sura ya ng'ombe ina, yani kwa maana gani? Kwa nini imeitwa sura ya ng'ombe?
Surati Al-Baqara ni kisa miongoni mwa watu wa Nabii Musa kipindi cha nyuma kulitokea kadhia ambayo ilipelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaamrishe watu wa Nabii Musa wamchinje ng'ombe kwa sababu ya tukio ambalo limetokea. Ilikuwa ni tukio la kifo. Kwa hiyo Allah akawaamrisha kupitia Nabii Musa awaambie watu wake wamchinje ng'ombe, ili baada ya kumchinja ng'ombe wampige naye yule maiti na atazungumza nani aliyefanyia tukio la kumuua.
Na ikawa hivyo.
Na ndivyo ilivyokuwa.
Nashukuru sana kujua hilo.
Naam.
Sasa Nabii Musa alikuwa nabii, si ndio eh?
Naam.
Alafu alikuwa na ndugu yake pia ni nabii.
Naam. Naam.
Huyo ndugu yake ni nani?
Nabii Musa,
Alikuwa na ndugu yake nabii. Ndio nataka nimjue ndugu yake ni alikuwa anaitwa nani?
Harun. Harun.
Ni Nabii Harun. Nabii Harun, sawa. Sasa kuna kitu kingine ningependa kukijua kutoka kwako na napata elimu kubwa sana kutoka kwako, na ninashukuru ndugu zangu hapa wamekuita kwa sababu napata majibu mazuri.
Naam. Naam.
Kuna watu wengine hawana elimu ya dini na hawataki kumtafuta Mwenyezi Mungu.
Naam.
Wewe unahisi kwa nini watu wako hivi na unawashauri nini watu wa aina hii?
Kiujumla bwana ni uelewa. Uelewa kwa sababu wengi wanazaliwa katika asili akiwa ni Waislamu. Lakini ule Uislamu wenyewe ndio umekuwa shida watu kuufuatilia. Kwa hiyo unakuta kuona kwamba Waislamu wengi wanakosa kuielewa elimu ya dini na thamani yake na wala kuitafuta ni kwa sababu ya ule uelewa waliokuwa nao. Lakini kikubwa, kama mtu angetambua dini yake ilivyo, basi angeweza kuitafuta elimu, kwa sababu bila ya elimu hakuna maisha, kwa sababu maisha ya dini na dunia yanategemea na elimu. Na hata Mtume amesema, man arada dunya fa alayhi bil ilmi wa man arada al-akhirah fa alayhi bil ilmi, mwenye kuitaka dunia asome, mwenye kuitaka akhira asome. Kwa hiyo laiti kama mtu angejua thamani ya elimu, basi na imani angesoma. Naam.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipohama kutoka Maka kwenda Madina,
Naam. Naam.
kuna sahaba aliongozana naye.
Naam.
Unaweza ukamjua ndugu yangu ni sahaba gani?
Hapana shehe, elimu yangu ndogo.
Ni sahaba gani?
Abu Bakar.
Abu Bakar.
Naam.
Kuna mtu ambaye hakuwa Muislamu, hakuwa anaamini katika Uislamu, alikuwa na dini yake, alikuwa anaabudu vitu vyake vingine, alikuwa ni mjomba wa Mtume, ila alikuwa akimsapoti sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Naam. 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 Naam.
Huyu ni mjomba wake, ni nani?
Mjomba wake au ni baba yake mdogo? Maana Abdul Muttalib ambaye ndiye alikuwa anamsupport Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Nadhani, lakini hakuwa Muislamu mpaka anafariki.
Hakuwa Muislamu mpaka anakufa. Naam.
Na kwa mujibu wa dini ya Kiislamu, mtu anayefanya mema akiwa nje ya dini ya Uislamu, huyu mtu hata anapofariki akiwa nje ya dini ya Uislamu, ni kwamba anakuwa wa upande gani anapofariki,
Naam. Naam. Anakuwa bado ni wa upande wa pili, sio Muislamu. Na hata ukiangalia kadhia ya baba, hata kama alifanya mema gani, maadamu kwamba hakuwa Muislamu basi si Muislamu.
hata kama alikuwa anapigania dini ya Kiislamu. Na yupi ambaye alikuwa anampinga sana Mtume Muhammad,
Katika waliokuwa wanampinga ni Abu Lahabi, Abu Jahali, hawa wote walikuwa wanampinga.
ambaye ni nani yake alikuwa?
Hawa ni miongoni mwa watu wa karibu na Bwana Mtume. Abu Lahabi, Abu Jahali, hawa mababa wa ujinga, wote walikuwa ni karibu, watu wa karibu, lakini pia ni miongoni mwa watu ambao walikuwa katika dini ya upande wa pili na ndio walikuwa wanampinga Mtume.
Sote tunajua kuwa mama wa Nabii Isa alayhi salam alikuwa anaitwa Bi Mariam, si ndio?
Naam.
Ndio maana yule alikuwa anaitwa Isa bin Mariam.
Naam.
Katika Quran tunatambua hilo, si ndio?
Naam.
Mama wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaitwa nani?
Bi Amina.
Bi Amina.
Naam.
Asante sana.
Naam.
Nimepata vitu kutoka kwako, nashukuru Mwenyezi Mungu na nashukuru kukufahamu ustazi, hujawafundisha hao, umenifundisha mpaka na mimi leo.
Na inshallah. Inshallah Allah walipe. Na nini mlengo wa hichi ambacho tumekifanya?
Asante sana. Lengo ni kwa sababu wapo watu wengi ambao wapo kama mimi walikuwa na maswali ya aina ambayo nimeuliza mimi.
Naam.
Kwa hiyo kupitia mimi mwasilishaji wa haya maswali umetupatia majibu, ina maana wengine wote wamepata elimu kupitia hiki ambacho umenijibu.
Naam.
Kwa hiyo kuna Waislamu wengi umewafundisha ambao walikuwa hawajui kama mama wa Mtume Muhammad alikuwa anaitwa Bi Amina.
Inshallah. Naam.
Wengine walikuwa hawajui sura ndefu kuliko zote katika Qur'ani ni ipi. Kwa hiyo ni vingi tumejua.
Basi inshallah kwa kile ambacho nimekijibu kilichokuwa sahihi, basi Allah atuongoze nacho, na kile ambacho nimejibu kwa kukafilika, kwa sababu ni jambo limekuwa baghtatan na ghafla, basi Allah anisamehe na awasamehe wale ambao watakaokuwa wamelisikia tofauti inshallah.
Nakushukuru. Tunashukuru sana, lakini pia siwezi nikakuacha tu hivi hivi.
Naam.
Lazima nikupatie zawadi kutoka Africa TV.
Naam. Naam.
Africa TV inabidi tukupatie zawadi ambazo ni hizi, tungependa uzifungue ili tuone ni zawadi gani. Hiyo ni t-shirt, tungependa uivae sasa. Umependeza sana mashallah.
Mashallah, mashallah.
Na zawadi gani nyingine? Kikombe kutoka Africa TV.
Naam, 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 naam. Cha mwezi wa Ramadhani hicho.
Mwezi wa Ramadhani unatia uji wako huo, uji wenye mdalasini, na kalamu kutoka Africa TV.
Mashallah, mashallah. Mashallah, mashallah. Mashallah. Allah walipe inshallah.
Asante sana na tunakushukuru sana na wewe.
Basi kila la kheri.
Wewe umetupa kitu kikubwa kuliko ambacho tumekirejesha kwako.
Basi inshallah, shukran. Allah walipeni.
Asante, asante sana.
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Asante sana. Jamani, nashukuru sana. Nashukuru kwa kumpigia simu ustazi wetu aje kutupa elimu. Haya, asanteni sana. Mwisho wa kipindi ndio kama hivyo umefika, manake tunaandaa kipindi kingine. Ina maana kikifika tamati kipindi hiki tunaandaa kipindi kingine. Tumepata elimu kutoka kwa shekhe wetu. Nashukuru ambao wenye masikio wamesikia, wenye macho wameona. Kwa hiyo ni washukuru. Jina la kipindi ni Africa TV, imepita hapa maeneo ya Sheratoni. Mtangazaji wako ni mimi Maulid bin Ali, kuanzia Kipili Maskari ya Kobe Mpui Mende Mkasi Manyole mpaka Mpanda Janja la kutafuta jinga la kutumia kwa nguvu na muda niite minyama uzembe ndandan tatu siliba tantiti fotati kiboko wa Paulina hakuna kulala nkulu milemi yangu dinyenyenza nsosobwe nsosobwe kulila kulondo kuvila kulondo samdenye tojo mkulu wa wakulu. Tukutane tena kesho.
Ufurahi moyo wangu atajwapo Ahmadi, yeye ni mtume wangu, kamswalia.